Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Layth ibn Sa'd, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawa wanaona kwamba na wamesema mwezi ukionekana Unguja, sawa, au mwezi ukionekana Pemba, au mwezi ukionekana Dar es Salaam, ukionekana Saudia, ukionekana Yaman, ukionekana popote pale, wao wanasema yalzamul jamia, kama utatangazwa kila sehemu ambayo imefikiwa na tangazo lile na taarifa ile, basi sehemu hiyo inawajibikiwa kufuata mwandamo ule. Tumefahamiana jamani? Tauhidu tarikh, hapo tarehe unaifanya moja, hakuna kwamba hata wakati hatujauona sisi kesho kutwa, kesho, hapana bwana, hamna hivyo. Imam Shafi'i anasema hivyo, Imam Ahmad ibn Hanbali anasema hivyo, Al-Layth ibn Sa'd, Al-Layth ibn Sa'd anasema hivyo. Qala, khalafu akasema wala a'lamu, na wala sitambui mimi. Ibn al-Mundhiri anasema wala a'lamu, na wala sitambui mimi illa qawla al-Madani wal-Kufi, isipokuwa kauli hii ya mwezi unaoonekana nchi moja unawalazimu watu wa dunia nzima, au watu wote watakaofikiwa na taarifa ile. Tumefahamiana, wanalazimika kuifuata na kuifanyia kazi, isipokuwa kauli hii kama alivyosema Laith na Ashafi na Ahmad kwamba mwezi ulioonekana sehemu moja unawalazimu watu wote. Anasema wala a'lamu illa qaula al-Madani, na mimi siifahamu kauli hii isipokuwa ni kauli ya mwanawachuoni wa Madina al-Imamu Malik, anamkusudia, wal-Kufi, na mwanawachuoni wa Kufa anamkusudia nani? Al-Imamu Abu Hanifa. Kwa hiyo wanawavyuoni wale wakubwa wote maimamu wetu, tumefahamiana, lao ni hili: mwezi unapoonekana sehemu hii na ukatolewa taarifa, kila sehemu iliyofika taarifa ile wanawajibika kuufanyia kazi mwezi huu. Tunafahamiana vizuri? Hawa ni maimamu wakubwa ambao wamewatangulia takriban wanawavyuoni wengi sana, na wanawavyuoni wengi wanaringia ilmu za watu hawa na mapito ya watu hawa katika mambo mengi. Hawa ndio vigogo alladhina jawazu alqantara, sawa. Sasa maimamu wetu wanne wakubwa wote kauli yao ni moja. Hapa hakuna ikhtilafu za wanawavyuoni wakubwa wa madhehebu, sawa. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawa wote kauli yao ni moja. Mwezi ulioonekana nchi moja utawalazimu watu wa nchi nyingine endapo taarifa zitakuwa zimewafikia. Hii ni kauli ya maimamu wote wanne wakubwa. Sasa wewe Mshafii unasemaje hapa? Na wewe kijambo si kijambo, imamu wetu Shafi kasema hivi. Sasa kwenye hili unaendelea kuukuza mzozo. Hapa ni katika tarehe zote, miezi yote, miandamo yote, ukiwemo muandamo wa mwezi wa Ramadhani na kutoka kwake, na ukiwemo muandamo wa mwezi wa Dhulhijja ambao tuko nao sasa hivi.